Are you?
I'm good. How are you?
I'm good, good. Hongera with Thuba. Unajua I watch the show, eh?
Thank you.
On a daily. Nikimaliza ndo huyo na ingia kwenye gari fast na kuja hapa.
Yes.
As a matter of fact, I'm happy to see you.
Thank you.
Hatujawahi kuonana live lakini tuliwahi kuwasiliana.
Yes.
Kwanza tuanze na business. Business, how is it going?
I love my work right now kwa sababu imenionyesha vingi ambavyo sikujua nina uwezo wa kuvifanya.
Okay.
I didn't know my capacity. Sikujua naweza kufanya nikafanikisha au nikaishia njiani. So business inaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Tuna plan yani labda kuitangaza zaidi in Tanzania, let's say kufungua branches mikoani.
Yes. Actually nimeshaanza hiyo process na maybe next week naweza nikafungua, ila huwa sifanyi launch wala huwa sitangazi sana.
So unafanya tu mwenyewe kwa njia zako and everything is okay.
Ndiyo.
Nice. Umependeza.
Thank you.
Imekugharimu kiasi gani looking that beautiful?
Hapa na mi ni mshonaji, so najaribu kukumbuka na mita moja hapa sijui 12,000 na shati peke yake maybe 50,000, ila nimetengeneza mwenyewe, sijanunua popote.
Okay. Okay. Nice.
My trouser probably 80,000.
Okay.
My shoe probably 200,000.
Nice.
My handbag maybe 70,000.
Nice. Angekuwa mwingine hapa angetuongezea sifuri.
No. I mean, if I tell the truth, hakuna mtu ananifunga.
Kabisa.
My hair, maybe 3 million.
3 million.
Yeah.
That's human hair.
Yes, it's cute. It's bone straight. What else? Yeah, so far, vitu vya kawaida, bei za kawaida.
The hair is beautiful.
Thank you so much.
You look pretty.
Thank you.
Mtu jua anavyokuona kwenye, unajua these people on Instagram always mtu anajiedit, mtu anajiedit. But when someone akikuona hivi live, you look exactly like the way unavyoonekana on Instagram.
Thank you.
Waswahili wanasema siri ya urembo ni nini? Tuanzie na skin tone. Unajua kuna wale ngozi yake hapa iko hivi, hapa iko hivi, like wana ngozi tofauti, but you have like that tone, that skin tone that is, I don't know, it's pretty.
I do follow my skincare routines kwa sababu nina sensitive skin.
No, okay.
Uzuri ninatengeneza products zangu mwenyewe, so ni rahisi kujihakikishia niko sawa.
No.
Pia nahakikisha situmii very complicated products ili nisishindwe kuzipata pindi ninapozihitaji.
Okay. Nice.
Yeah.
So everything you're actually doing it on your own, like you don't really need help.
Most of them nafanya mwenyewe.
Have you ever been in America?
No, never.
Never. The story about 50 Cent. Nilionaga huko kwenye mitandao. Ilikuwa ni ukweli?
Haya.
Yeah, you've met him or alikuwasiliana tu na wewe?
Mimi huwa nawasiliana na rafiki yake. So baadaye akawa amependa kuwasiliana na mimi kutokana na kuona nawasiliana na rafiki yake.
No, okay.
So yeah, we were just chatting so far. Mara chache FaceTiming. Basi hakuna kuonana, sijawahi kuonana na.
All right. The booty. Your booty, like, is it real?
What do you mean it's real?
Yani ni sasa hivi kumeibuka hii system, a lot of girls unasikia kaenda Uturuki. They said about Malaika kaenda Uturuki, they're saying Hamisa sijui kaenda Uturuki, like kwenda kutengenezwa the booty. Yako ni original, you've never been in Uturuki or any place.
So tunaenda taratibu. Unasema sasa hivi kuna hiyo trend, but I've been like this miaka mingi.
Kuna hiyo trend ya kwenda Uturuki, yes, miaka mingi.
Yeah.
Lakini sasa si watu wanakujua you have money before, yani like toka zamani you have the money. Tofauti na hao wanaokuja sasa hivi ghafla mtu anaonekana like ana hela out of nowhere. Lakini your story it shows wewe yani toka mwanzo you're loaded. You have the cash. Kwa hiyo wewe that's so original.
My body is original.
Nice. Mashallah wanasema Waswahili.
Now, if I ever want to talk about doing my body labda, I will surely find the right time, the right place, and moyo unisukume kusema, either kusaidia wengine ama kuambia nini kibaya, nini kizuri juu ya hilo.
Okay.
I would do it. Maybe I don't have the mind to.
All right. Mi binafsi ikitokea nafasi ya kwenda kufanya surgery, I go.
Oh, is your body real?
Yeah.
Is it not fake?
Nothing.
Okay.
Sijawahi hata kwenda sijui wapi, sijawahi. Lakini natamani, yani kuna vitu kwenye mwili wangu I wanna change.
Okay. Like what?
Lips, shingo, unajua shingo yangu fupi, umeona eh?
Oh.
Yeah, natamani kidogo, sijui wenyewe watafanyaje, fanyaje. Kidogo tumbo libanwe hivi.
Okay.
Walibane, yani like sina ile tumbo, unajua ile chi niko like
Una tumbo kubwa? Sijawahi kuona picha yako quite clear, nikasema labda mnene mwembamba also. Leo nimekuona live, maybe ni opportunity yangu. So can I see you?
yeah. Yeah, sure. Huwa nasimama.
Really?
Yeah.
I never see that.
Kweli, I really like to go for tummy tuck. See?
Oh. And do you have the booty?
You can see.
Oh.
Does it look fake to you?
No, it looks pretty normal and natural.
No, it is real. Thank you.
Yes.
Kwa hiyo nikipata, let's say, unajua I had this surgery to remove zile nilitoka nyama kwenye tumbo. Kwa unajua kufanyiwa surgery, yes.
Fibroids?
So unajua kuna kuwa, oh really?
Me too. Just recent.
Oh, mi nilifanyiwa like that was 6-7 years ago.
Mine was December. Mpaka nimepona only last month.
Ah, pole.
Took a long time. I'm okay sasa.
Okay, so mimi kuna ile the space na kuwa inabaki ile, so unajua that I want to remove.
Yeah. Okay.
Yani sijui atafanyaje, but I want to remove it.
You'll be fine. Wanasemaga wanawake wenye vitambi vya hapa chini, they're sexy.
Really?
Hudhani?
I don't know. I don't like it.
Okay.
Yani I want it to be kama mwanzo ile.
Oh, okay.
Yeah.
Mwanzo, what do you mean? Labda ulizaa ndio maana?
Mwanzo palikuwa no, palikuwa flat.
Ah.
Baada ya hizo fibroid pakawa kama panavimba hivi.
Oh, I get it. Yeah.
Yes.
Okay.
Zilivyotolewa I thought pangerudi, lakini it's really difficult.
Yeah.
Lakini wanasema ukienda hospitali wanafanya. Sasa Tanzania hapa
Yes, nadhani mwanamke yoyote kwa sasa ni vizuri kila miezi miwili mitatu afanye check up, angalau basi akiona ana maumivu ya tumbo au la, afanye ultrasound au amshauri daktari afanye nini, kwa sababu vitu vingine vinaepukika, mfano vimbe ambazo zitakuwa according to muda unavyozidi kwenda, akiziwahi anaweza akaepuka kufanyiwa operation kubwa kama yangu, akaepuka kutumia pesa nyingi, maumivu mengi.
Kweli. Akazitibia. Okay.
I think ni vizuri wanawake tukikumbuka ku check up our cervix areas na afya kwa ujumla.
Kufanya chiko. Kabisa.
Yes.
What is love to you?
Love. Man.
And do you believe in love?
Yeah, nadhani.
Are you in love? Or have you ever been in love?
Mimi, I've been in love before.
Yeah. How was it?
A bittersweet.
Okay.
Sawa, maumivu, furaha, uchungu, yeah.
The guy alikuwa loaded or just a normal guy, a broke one? Sorry, 1 minute.
I've been through couple.
One. Ulikuwa unaniambia, are you insecure about your body?
No, ulikuwa unaniambia kama I've been in love and how was it?
Yeah. How was it though? And the guy, sorry, alikuwa broke au huyo aliokuwa naye au alikuwa loaded?
Which one? Sio moja, what are you saying? Sio moja, I've been in couple relationships.
Okay. Ipi ilikuumiza zaidi?
Nadhani the first love, unapokuwa mkubwa, unakuwa unampenda mtu mmoja tu, unawaza utaolewa naye, mtazaa na kufa wote.
No, okay.
And then reality hits, mna achana, then inakuumiza sana. I took a toll on that one.
No, okay. Kwa hiyo your first love was a bit just tough nini?
Yeah, and I was young, kwa hiyo sikumbuki vizuri, lakini iliniumiza zaidi. Alafu wakati mkubwa mkubwa, mapenzi ya kawaida, it was okay. Sijaumizwa sana maishani.
Mungu amenisaidia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo umekuwa kwenye relationship ngapi so far?
The serious ones I can count are five. I know ni nyingi, lakini yeah, I had to try.
Okay.
So hapo zilikuwa nzuri sana kuliko mabaya.
Alright.
Yes.
Unahisi why relationship za mastaa zidumu? Even ndoa ikitokea mtu akiwa ameolewa ghafla, wanasema, "Ah, yule superstar ndoa haiendi." Na mara nyingi ukifanya countdown haiendi kweli, inaweza ikaishia njiani. So nafikiri why ndoa nyingi za mastaa zinaishia njiani.
Nadhani kwa sababu wamezungukwa na spotlight kubwa na mawazo ya watu wengi. So mmoja wao anakuwa hana moyo imara wa kusikiliza na kupuuzia kila kitu, kwa sababu unaposikia kitu lazima upuuzie, lakini ukiangalia kama kina ukweli ndani yake.
Okay.
Kwa unapokuwa na washawishi wengi nje, sio rahisi kupata mahusiano yakadumu. I think so.
Kweli, na washauri wengi pia hawa kwenye comments hawa wanaweza wakawa ni sababu kubwa ya relationship za watu kuvunjika.
Ni kweli.
Unahisi superstar ili relationship yake iende, anahitajika kuwa na mtu gani? Superstar mwenzie au wa hali ambayo sio superstar?
Nadhani mapenzi hayachagui, ya. Unaweza ukampenda mtu ambaye ni superstar mwenzio yakaenda.
Okay.
Ya, tunaona mifano Jay-Z, Beyonce, all these other people. Lakini kama hayaendi, unaweza ukajaribu mahusiano na mtu wa kawaida. Naona inakuwa ina urahisi kidogo, au ukawa na privacy kubwa, ukatengeneza ulingo wa sitaki ku overshare my personal life affairs.
Okay. Okay. Umezaliwa mkoa gani? Iringa nasikia.
Usipende kusikia, you're asking me now.
Umezaliwa mkoa gani?
Iringa.
Iringa.
Yes.
Yeah, nimesema Iringa nasikia kwa sababu niliona ile kuna this video ya mahindi, ulikuwa unafanya ile kilimo cha mahindi. So still you're doing it.
Yes.
How is it?
It's okay. Sio ngumu kwa sababu mi nakuwa niko hapa, lakini natuma kila kitu kinachohitajika. Plus it's cheap.
Okay.
Pia sitakiwi nifike pale kila wakati. Naweza nikawa hapa na bado nikatuma pesa right now, ikanunuliwa kitu kinachofaa, halafu mazao yakafanyika nikapata pesa.
Okay.
Yes.
Kwa mwezi let's say au kwa miezi 3 inaweza ikaingiza shilingi ngapi biashara ya kilimo?
Well, it depends. Kama mimi mara nyingi na nimeshirikiana biashara na familia. Kwa hiyo unakuta mimi nakuwa wa kwanza kununua wholesale kwao. Nanunua mazao yote yanakuwa yanatunzwa. Kukodi godown na sehemu ya kuweka mazao Iringa pia ni cheap. Kwa hiyo nakuwa sihesabu tena na naingiza bei gani ndani ya mwezi gani.
Okay.
Nakuwa nina pesa inayoendelea kuwepo. Kilimo kinachoendelea kuwepo muda wote.
Okay.
Yes.
Ni mwigizaji gani an actress ambaye ni threat to you right now?
Ambaye
Ni threat wa kike.
threat kwangu.
Yaani ile huyu nikiweka naye huyu anaweza kidogo akatingisha, huyu anatingisha, huyu naenda naye sawa.
Yeah. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kwa sababu nadhani si compete. Mimi naigiza tamthilia ya Huba. Nafanya kazi kwa mapenzi yangu yote. Naepuka ushindani. Na kuwa naenda kazini nafanya kitu kutoka moyoni kwanza. Halafu pesa ninayolipwa inakuja kuongeza kama bonus. Kwa hiyo najihisi sina ushindani kwa sababu nafanya kazi nzuri.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kufikiria kufanya reality TV show?
Yes, I have. Actually with a couple of my friends back in SA ambao tayari wamekuwa wakifanya reality TV show right now kama Faith, kama Luminita, yes, na Luminita.
Okay. Faith Nkosi.
So they're doing very good. Mimi nadhani muda pia umenibana, nimejiingiza kwenye mambo mengi kidogo.
I think fanya reality TV show itauza sana.
I was thinking a podcast badala ya anything complicated kwangu.
Podcast. Podcast is good, but you know Tanzania bado hawajui a lot of about podcast.
Yeah. Ni kweli.
I do podcast.
Yeah.
Struggle yake ya kwanza kupromote it so like, you know, but ukifanya reality TV show, because people want to see the way you live.
Unavovaa, unavoamka, yani ile lifestyle yako ndio kinauza zaidi. With podcast inaweza ikawa part of the reality TV show. So kama unafikiria kufanya reality TV show, I think I'ma watch it.
Thank you.
'Cause me, I'm not the person ambaye sana mambo ya kibongo bongo, lakini I have people I admire. Yani kabisa I can sit down na kuangalia kabisa, "Ah, let me watch." So I think itafanya vizuri sana.
Thanks.
Ehe, tupe siri ya kuingia kwenye tamthilia. Watu wengi wanajaribu, unajua naona kama ni ngumu, lakini imekuwa kila mtu, hata wasanii wanaoimba muziki wanataka kuingia kwenye tamthilia, alafu nakuta hawafanyi vizuri. Alafu mtu ambaye kama let's say wewe unavyofanya, unafanya vizuri na watu wanakuongelea. Sio kila mtu anaigiza tamthilia anaongelewa, unajua Tanzania. Mwingine hata mtu sababu mjui, kuna watu wanakuja ambia, "Okay, Onesmo ni nani? Ah, sawa." Lakini wewe tayari ujulikana unafanya Uber. Uber is really doing good right now. Iko nominated for awards. Pia tutazungumzia hilo. Ugumu au urahisi ukoje kwa celebrities just chip in and just be on hizi tamthilia?
Kwangu mimi sijaona ugumu wowote tangu nimeingia kwenye tasnia. Sijaona ugumu wowote kwa sababu nakuwa nafanya kazi kwenye mazingira ambayo niko comfortable na malipo yananifanya niwe comfortable. Kwa hiyo tangu nianze kuigiza Huba sijawahi kupata ugumu wowote ule. Yes, labda kuamka asubuhi kwenda set, lakini nalifanyia kazi bado.
Kwa hiyo ni mtu ambaye, so you're not a morning person.
I'm not a morning person. Oh, no.
Okay. Same same here.
Yeah.
Ngumu sana kuamka asubuhi. Alright, let's just talk about Huba. Imechaguliwa kwenye tuzo na watu wana vote vipi? Kidete pia alikwambia hiyo kidogo utatusaidia sasa hivi ili mtu aingie hivi tuko on air wajue wana vote vipi.
So Kidete.
Unajua process?
Yes.
Okay, nah, it's okay, you can tell.
Okay, so link kwa ajili ya kuvote zipo kwenye bio za wasanii wa Huba wote, kwenye Maisha Magic Bongo kuna page yao ya African Magic, yes, ambayo ina link pale na ina videos za kumwelekeza mtu jinsi ya kuvote. Ukiweza kubonyeza link unaweza ukachagua vote, ukaenda kwenye the best telenovela ambayo kuna section ya Huba pia. Kwa unaweza kuvote mara 100, lakini unaweza hapo hapo ukabonyeza mara 100 at the same time ukaweza kuvote, ama ukabonyeza mara 10, 20, ukapumzika ukaendelea baadaye
Okay. Nice. Yako unaweza ukavote unavyoweza wewe idadi yoyote ile mara 100.
mara 100. Yes.
That's really good. Guys, kwa ambao unafuatilia Wasafi right now, make sure una vote for Huba. Imekuwa ikifanya vizuri na inahitaji kabisa kura yako ili tuzo irudi nyumbani. Nataka nikuulize swali moja hivi la kimahusiano.
Okay.
Mtu anamhandle vipi mwanaume ili yule mwanaume asikimbie kwenda mbali au kuwa na mtu mwingine?
Mi sina mwanaume kwanza, kwa hiyo nakuwa nawaza jinsi ya kujibu.
Hauko single?
Eh?
Uko single au hauko single?
Nipo tu, nipo.
You're not in a relationship?
Nipo tu, nastahili huruma, nipo tu. Oh, siko kwenye mahusiano.
Why? You look too pretty for that.
Si ndio watu hawataki kitu ambacho ni they feel like I'm too good to be true.
Okay.
I'm sure it have happened to you before. Unakuwa kila unachokifanya wewe ni kizuri. Kwa mtu anaona au mchezo sinema ye, anaamua ondokea. But najua jinsi ya kumfanya mtu asikukimbie.
Okay.
Mwanamke kumfanya mwanaume asikukimbie ni rahisi sana. Nadhani cha kwanza umheshimu.
Okay.
Umpe heshima yake, whether ana pesa, hana pesa, mfupi, mrefu, whatever the case, mwanaume apewe heshima yake.
All right.
Lakini kingine umjali, umwonee huruma pia. Mwanaume anakuwa na stress nyingi sana throughout the day.
Yeah.
Kuhakikisha familia iko salama, kuhakikisha wewe uko sawa, kuhakikisha wanawake wengine wote hawamchukui, naye anajitahidi.
Okay.
Kazini kuna stress.
Anafika nyumbani pia stress, hawezi kukaa.
Kweli.
Akiwa amechoka huko, anaishia kutafuta side chick pembeni, ambaye huyu sasa kama ndio mfano mimi hapa labda ni huyo side chick, yule bwana na mke wake kule kelele kila siku, akirudi tu kelele mlangoni. Akija huku kwangu ndo hivyo, baby calm down, tamgusa hapa kifuani, tuliza moyo wako, tulia babe, kila kitu kitakuwa sawa. Unakuta huyu mtu anaamua aje huku, kule atoke, kuna kelele, basi apate pa kuegemea. Kule kashindwa huku, lakini sisemi, si promote wanawake kuwa side chicks, si promote wanaume wawe na wanawake wa pembeni. Nadhani it's more like wanawake wenye wanaume wao wajue kidogo kumtunza yule mtu mpaka asikimbie. Wanaume hawapo sasa hivi, wapo ambao watataka experience. Mfano mimi, mwanaume atataka kupata experience ya kutoka na Nicole, hatataka kukaa, ana sababu zake, probably anahofia high maintenance, though sikumwambia kwamba mimi ni high maintenance person, lakini anakuwa, "Ah, hapana, I just want to have the experience. What is it like to touch a very zero waist?" And hivyo kumbe akija kwangu mimi unakuwa na genuine heart, mwisho wa siku mi ndo naumia. So end of the day nakuwa too picky, nachagua huku na huku mpaka nakosa kabisa. Mchagua nazi, kidete, what's that? Mchagua nazi huishia nani, corona. So
Okay. Nice. So una plan ya kuolewa anytime soon?
no. But akija mtu, haya, asipokuja, haya. I've learned, no, I'm not stressing, I'm not searching.
You're not stressing.
Nimejifunza kuridhika na nilichokipata kwa wakati huu.
Okay.
Yes. Wewe, are you married?
Yes. Mwaka mmoja na nusu right now.
Oh yeah? How is your marriage? Good?
Sometimes good, sometimes bad. Kuna good days and bad days. And that's the whole thing about marriage.
Ungeshauri mtu ambaye hajaolewa kama mimi na hajawahi jaribu kuolewa?
Yeah. Kuna raha yake.
Yeah.
Ukijielewa, ukijua ni nani na thamani yako ukitambua na ukasimama as a woman kwamba I love you, you're my husband, lakini kuna mipaka hii. Unaweza ukadumu. Na yeye mwenyewe pia akuelewe, yani kama you are a star, kuna shughuli unafanya akupe ile freedom. Yani iwe more like kuna urafiki ndani ya ndoa, unaweza ukadumu. Lakini ukimwachia kwamba he's just a man, akupeleke tu, ndoa yako haitadumu.
Do you think ni ukweli wakisema kabla ya ndoa mapenzi huwa ni mazuri zaidi kuliko baada ya ndoa?
Mimi nimeolewa, sikuwa na relationship before na huyo mwanaume, tulikuwa marafiki, so I was like, let me just marry my best friend.
Ah.
That what really happened. Lakini inawezekana ni kuiexperience kabla ya ndoa ile love kati yako na mwenzako. I think it's really good kwa sababu you just get to know this person before hujaingia kwenye hiyo ndoa. Ukiingia hakusumbui, lakini ukiingia kichwa kichwa zile siku za mwanzo mwanzo, so much stress, there's a lot of stress going on because you're not only marrying the guy, you're also marrying the family, friends, yani kila mtu atataka kukupanda ile we kichwani. Ndio maana nikasema just get to know yourself and your worth as a woman na uset boundaries, inaweza ikakusaidia.
Well, I can't relate. Sawa. Yaani mi ndo kama mtangazaji. Sorry. Yeah.
Ni maswali gani upendagi kuulizwa?
Mimi napenda niulizwe kitu chochote kile.
Okay.
It's fine.
It's fine.
Kabisa.
I wish ningeona podcast yako hata moja.
What's that?
Podcast.
Podcast.
Hata moja.
Yeah, lakini ndo sijaanza, I don't know. I'll talk to my director. Niliwahi kumshirikisha juu ya hizo. Kwa sababu nakutana na kila mtu anapenda kuniuliza, au akija dukani amenunua hiki atakwambia na shida unisaidie dawa ya kuongeza makalio ama ya kuongeza manyonyo. So I wish kuwe na topic ya let's talk surgery openly, kuongelea hicho bila kuona aibu.
Bila kuona aibu.
Kama kuna experience naijua ni share na watu, lakini imeleta this bad side of it, mtu anakuwa anaongelea in a very bad way.
Si Tanzania Kuna tatizo, I think watu hawaja advance, wanaendelea kuwa taratibu taratibu.
Tunaendelea kukua. Yes.
Nchi nyingine it's so normal, if you don't like something about your body, you can go change it.
Which I'm planning to go and do something, ila sijajua nini. Si, na hakuna kitakachonifanya nijisikie vibaya. Watu wanaongea, hata ufanye mazuri wanaongea, mabaya wataongea.
Hata ufanye mabaya, yeah.
Yeah.
People just talk.
Yeah.
Who's your favorite artist in Tanzania? Ukiwa let's say umetoka location, you're a bit tired, you want to listen to some music.
Nadhani naweza kusema kuna nyimbo tu wanajikuta nazisikiliza mara kwa mara kuliko kusema my favorite. Napenda watu wengi, napenda zaidi nisikilize kitu chenye message nzuri ndani, hasa kwa sisi single people. Mfano ule wimbo I'm Single, I love it kwa sababu ndio ka situation.
Ah, you love the song?
Lakini pia napenda nyimbo za dini sana kuliko hizi zingine za kidunia.
Okay. Za kawaida.
Yeah.
Nyimbo nyingine apart from that, I'm Single.
Nyingi nyingi sana. Namsikiliza Zuchu, namsikiliza Marioo, namsikiliza sana Dr. Ipyana, gospel way, yeah.
I love that guy.
Ana nasikiliza watu wengi sana, Diamond Platnumz, nasikiliza Alikiba, Harmonize, Ruby sana sana Ruby. Nyimbo zake zinatiaga huruma ya.
And she got that voice, the most powerful voice.
Yeah, yes.
Her voice is so powerful.
Yeah.
Na unapenda gospel, I think ndo maana you love Ruby as well.
Najisikiliza mwenyewe. Yeah.
Ana touches zote za gospel.
I love gospel a lot.
Wewe ni Mkristo, eh?
Yes, na niko very deep kwenye dini.
Okay.
Yeah.
I believe. Unajua mtu, sijui, I don't know, mimi saa nyingine huwa sielewi. Watu wanaamini ukishakuwa celebrity sio mtu wa dini, sio mtu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye sio mtu wa Mungu au wa dini.
Sasa hapo hapo watu wakiingia kwenye Instagram page yangu, let's say wewe unifahamu ukaingia kwenye Instagram page yangu sasa hivi, utasema huyu dada huyu either anajiuza ama she's a porn star ama nini. No, mi na post picha yangu pale, lakini usiku namlilia Mungu wangu. Naamini ninachokifanya sijamkosea mtu, na nikiomba maombi yangu Mungu ananitendea. Kwao namwamini sana sana sana. I can never stop telling all the good things about him. Kwa hiyo nasali sana huku nitapost kapicha kangu niko beach. Huyu anayejihisi huko ni yeye, mimi niko na Mungu wangu hapa. So that's me.
Wanasema matter of the heart. Yes, when it comes to Mungu ni sana ni moyo na Mungu wako.
Na swali,
Okay.
kwa nini unapenda sana kufanya interviews nyingi kwa lugha ya Kiingereza ambayo sidhani kama wote wa Tanzania wanakuelewa, hata wanaopenda kukusikiliza? Why? Why English?
Kwa sababu I've been at international school, Kiswahili inakuwa inanisumbua. Sio makusudi, nyumbani kwetu walikuwa wanaongea Kiingereza, nikienda shule Kiingereza, na mimi nilikuwa ni mtu wa shule nyumbani. At the meantime, wakati niko chuo nikaajiriwa. Kwa hiyo sikuwa na ile nafasi ya kuishi mtaani kabisa kabisa. Kwa hiyo ni shule, nyumbani, kazini, shule. Kwa hiyo Kiswahili imekuwa kigumu. Saa nyingine natafuta hadi neno lile kabisa. Lakini pia broadcast system ya Tanzania inaruhusu lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Oh.
Kama utaongea Kiingereza utatranslate.
Ah, okay.
Yeah, ndio maana ukisikiliza my show nitaongea alafu nitasema namaanisha hivi. Lakini ile kuongea Kiswahili direct mjeni mwanzo mwisho, I just can't do that. Ngumu, wewe mwenyewe hivyo hivyo unaniambia mimi.
Nimekuelewa. Ano, mimi najua Kiswahili vizuri. Kama unaangalia Huba utaona nachamba sana, napigana sana.
Sasa si umepewa hiyo nini? Hiyo character.
Ah, ah. Uswahili ni mwingi ni kwenye uigizaji wangu.
In real life?
In real life mi ni mpole sana, very understanding person. Kikubwa nitashikilia ni mpole sana.
Okay.
Nina hekima sana, lakini sigombani, sichambani kama kwenye Huba.
Okay.
Nadhani mwandishi alitaka kunipeleka tofauti kabisa, kugundua kitu ndani yangu. So in real life mimi ni mtu mwenye maisha ya kawaida sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na nacheka na watu wote. Pia biashara yangu inanifanya nijichekeshe sana.
Kwa sababu ya wateja.
Yeah, akija pale ndo kashanunua, amenunua kitu cha 5,000 sawa, ndio lazima ujichekeshe. Kwa hiyo nakuwa najichekesha masaa 12 kwa siku. Mengine nafurahi kutoka moyoni.
Hasa biashara mimi kama mimi mi biashara ngumu kwa sababu mimi naweza nikiwa na hamu ya kucheka nitacheka, nikiwa sina hamu ya kucheka sicheki kabisa.
Ah, no, mi naweza kucope mazingira yote. Yeah.
Kwa hiyo hongera for that. So kila mtu anaweza kucope. Okay, na mimi na swali nataka nikuulize.
Okay.
Mimi nimeanza kufuatilia muda mrefu sana sana kuliko nafikiria. Nakumbuka na rafiki yangu anaitwa, alikuwa yule Nixon George, you know him, Nicky. Yeah, tulikuwa kuna siku tumekaa ukawa umepost vitu na watu wakawa na kuongelea. So mara kwanza unavyoongea you sound like Wema Sepetu. Mtu akisikiliza mara ya kwanza.
No.
At first it was like ana sound like Wema Sepetu. Mi nikanasema ndo anavyo sound au ana sound different. Akasema Nicky sasa kumbe nafikiri anakujua. Akasema toka shule alikuwa na sound hivyo. Lakini sasa kwa Watanzania, kwa mtu ambaye ndo anakuona kufuatilia ile mara ya kwanza, au kusikia hizo comments that you sound like Wema,
No.
the voice like Wema, this poses like Wema.
No. But najua I have raspy voice, especially nikiwa siko active. Inakwaruza sana.
Ah, okay.
So I sing very powerfully. You see the way mfano Ruby anaimba very powerful. I sing from my tummy.
Okay.
So ni sauti tu, but sifanani sauti na mtu. I don't believe that. Nadhani nipo tu kama mama yangu, auntie zangu. Yeah.
Basi, majibu maswali mengi mengi. Tukumbushe tena how we vote for Huba.
Okay, link zipo kwenye bio za wasanii, kwenye Africa Magic, pia kuna link na videos jinsi ya kuvote. Utaingia kwenye ile link, utaenda kwenye vote, utaenda kwenye the best telenovela, utachagua Huba, utatumiwa OTP, one time password I believe. Alafu ukiingiza utavote kwa ajili ya Huba, alafu unaweza ukavote mara 100. Yes.
Nimefurahi kuwa na wewe. Niliongea na Azizi. Azizi ni rafiki yangu, ni my brother. Nikamwambia namuomba Nicole, mimi huwa namtuma Onesmo yule producer, tafute msanii fulani.
Okay.
Sasa akaniambia Nicole anasumbua, anasumbua, anasumbua. Nikamwambia we need to have interview with her for real because namfuatilia pia, ana kitu, unajua interview zako zile na Imelda nilikuwa naona, and I was like I really like to have interview with her. So nikampigia Azizi, akaniambia sawa atakuja on a short notice. At first akaniambia, at first alikuwa takitaki, kuna maswali labda mabaya utamuuliza. Nikamwambia sisi mtu akija tunamuuliza unataka uulizwe nini, hutaki uulizwe nini. Kama mtu let's say kavurugwa, yani si unajua kuna watu wamevurugwa, tunaenda naye hivyo hivyo alivyovurugwa. Yani mimi naenda naye hivyo alivyovurugwa, tunaenda. Kama mtu ni mtulivu naenda naye vile alivyo. Kwa hiyo nimefurahi tumepata.
Nadhani nilikuwa naogopa drama cause nilikuwa nikiangalia vipindi vyako nilikuwaga naona watu wanapigana ofisini nini, kwao nikawa I can't mimi, yes.
Zile surprises, right? Zile we stopped muda mrefu sana, we stopped surprise kwa sababu the aim kipindi kile tunafanya, we wanted to have something like a Jerry Springer show on, yani mfano huyu anaongea hivi ambavyo itakuwa ni nzuri.
Kwao nilikuwa nahofia hicho. Okay. Sasa ile ingeleta shida kwangu cause napigana sana.
Sasa ile we were not doing it anymore. We stopped muda mrefu.
Okay, yeah. I was worried. Nilikuwa nahofia kutoana meno.
Alafu hawajai kupigana physical. It was like, yeah, nakumbuka ni Rami alijibishana na yule msichana, ile physical hivi ana wenyewe turuhusu.
Really?
Ye studio hawaruhusu watu kupigana, lakini ile physical
Ah, kupigana hakuruhusiwi, ila mtu ukimtrigger mtu inatokea mbaya ya.
inatokea ya, lakini we were not doing that.
Okay.
That was, yeah, mwanzo ilikuwa surprise.
That's great.
As a matter of fact, tulikuwa tunauliza mko tayari for surprise, tukuendelea surprise, yeah. Kwa hiyo tunamwandalia kitu ambacho yeye mwenyewe anakuwa in shock. Hey, ndio hivyo. And then decided just to cut it off pia. Kwa sababu kweli unajua mtu anaweza akampiga mwenzie, yani vitu vikatokea vya ajabu.
Nice. Yes, true.
Yeah.
Kuna swali lolote labda ushawahi kusikia comment Rumors, anything you want to ask before I go?
Nah, not really, not really.
Good.
Vitu ambavyo nilitaka kuuliza hivyo haturuhusi hata kuviuliza, lakini hivi
Unataka kuniuliza vitu vya ajabu
not vya ajabu like that.
mpaka haviruhusiwi na ulimwengu, hiyo mbaya sana.
Sio vya matusi, lakini hasa vinavyomhusu mtu labda na maisha yake yaliyopita na wewe.
Ah, okay.
And I was like, pia hiyo I'm not interested to talk about it.
Ah, no, no, no.
Yeah.
Kikipita kimepita, right?
Kikipita kimepita.
Yeah.
Just to let you know I'm a fan of your work ethics.
Thank you, me too.
Kabisa, nimeanza toka sijafika Wasafi. Niko na kufuatilia mpaka nimefika hapa leo nifanya interview na wewe, such an honor to have you on board.
Thank you.
Karibu sana Wasafi, all the best.
Thank you so much.
Na I wish tuzo itarudi nyumbani.
I hope so. So I hope watu wataendelea kuvote for Huba, kutusaidia kuweza kufikia malengo yetu mengi. Yeah.
Hai, tumemaliza. Una chochote cha kumalizia?
No, no, no. Thank you so much.
Umeenjoy the show?
Aya, it was very calm. Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Guys, niko na Nicole Joyberry, one of the most beautiful in Tanzania. She's doing really good kwenye uigizaji. Unaweza ukamcheck kwenye Huba Monday to Friday. Ni saa 3 kamili mpaka 3:30 kama ambavyo huwa tunafuatilia. So guys, make sure you watch. Channel ni 160. Guys, be there or be square. Na tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Fiesta. Max Daughter, your girl Diva, the Billion Dollar Voices in the building on 80.9 Wasafi FM. Niko na DJ HD. You ready, baby? Let's ride it.
Oh baby, what's your name?
My name is What's your name?